Mpenzi mtazamaji wa channel ya Sakina SDA, tunapenda kukaribisha tena katika mwendelezo wa kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu sana, pole na majukumu. Tunapenda kukaribisha, na kabla tujaendelea sana, basi tunaweza tukaomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umekubali leo tukusanyike hapa sisi pamoja na mtazamaji tuweze kujifunza maneno haya. Basi katufundishe, katuelekeze, hatimaye tukaongoke na tukakujue wewe. Zaidi ya yote kwa pamoja nasi sasa mpaka mwisho, ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Jamani, karibuni sana.
Asante.
Amina, amina.
Ehe, abalini ya Sabato.
Nzuri sana.
Nzuri kabisa.
Leo ni somo la 10.
Ndiyo, ndio.
Somo letu linasema njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Ni somo interesting sana. Njia, kweli na uzima. Hii njia ni nini? Kweli ni nini? Na uzima ni nini? Mwalimu Nyosingo, njia, kweli na uzima.
Njia, kweli na uzima, Yesu anajieleza yeye mwenyewe kwamba yeye ndio njia, kweli na uzima. Alikuwa anaeleza kwamba mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia yeye. Yeye ndio njia, hakuna njia nyingine. Ndio tunaenda kujifunza katika wiki hii kwamba yeye ni vitu vingine, kama yeye ndio mchungaji, yeye ndio ufufuo, yeye ndio mlango, yaani yeye ndio mkate wa uzima. Kwa hiyo anazidi kujielezea na anasema kwamba hakuna mtu aliyemwona Baba isipokuwa yeye aliyetoka katika nini? Katika sijui bosom. Kwa hiyo hakuna mtu aliyemwona Baba isipokuwa yeye ambaye alitoka huko mbinguni. Asante.
Yeah, okay. Kwamba yeye ndio njia, Kristo mwenyewe.
Ya, yeye ndio njia ya
Yeye ndio kweli, yeye ni uzima.
na uzima.
Na bila shaka kuna kinyume chake hapa. Okay, fungu letu la ukalili linasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Mwalimu Method, wakati fulani tulikuwa tunajaribu kufafanua hii kitu.
Naam.
Nadhani tutampa wakati mwingine mtazamaji ile ladha tuliyoiona, lakini tunaona picha hapa, Mwalimu Nyosingo.
Naam.
Kuna picha hapa, kuna watu kama wanne hapa. Alafu kuna mtu mwingine ambaye amenyosha mkono. Unadhani ana msanii ama msanifu wa hii lesoni ama wa hii picha alikuwa anajaribu kutuambia nini hapa?
Hapa labda alikuwa anatuonyesha kwamba huyu ni Yesu, kwa hiyo anaonyesha kwamba ana point kwamba hii ndio njia, kama anaelekeza hivi yani.
Okay.
Sijui maana nyingine zaidi, labda kama kuna ambaye anaweza kueleza.
Sipati picha kama hawa watu ambao wangekuwa wanaelekezwa njia wangekuwa wameangalia nyuma. Lakini inavyoonekana ni kana kwamba wako tayari kufuata kile ambacho wameelekezwa. Njia, kweli na uzima. Biblia inasema mimi ni njia, mimi ni kweli, mimi ni uzima.
Uzima.
Huu ni mwendelezo wa mimi ni, Mwalimu Method. Kristo anajitanabaisha kama mimi ni sehemu nyingi. Na okay, kabla hatujaenda mbali ama hatujagusa sana katika hii njia, kweli na uzima ambayo ni miongoni mwa mimi ni, tunaweza tukampatia mtazamaji radha ya mimi ni nyingine ambazo Kristo ameshawahi kuzisema huko kabla. Mwalimu Method, karibu tupitishe hapo.
Asante. Somo la juma hili linarudia hasa somo ambalo limepita, linakazia somo ambalo limepita. Sasa maneno ambayo Yesu amesema mimi ndimi ni mengi sana, lakini ngoja nitaje sehemu 9 za kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14.
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Zipo sehemu nyingi ambazo kataja, lakini mimi nitasema sehemu 9. Sehemu ya kwanza ni Yohana 14 na fungu la 6. Naomba nisome. Anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Yes.
Sehemu ya pili ambayo unapata neno tena mimi ndimi, fungu la 9, anasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo.
Sehemu nyingine unayoipata ni sehemu B ya fungu la 9 hilo hilo. Anasema aliyeniona mimi amemwona Baba, aliyeniona mimi.
Baba.
Alafu fungu la 10 anasema mimi sisemi kwa shauri langu. Alafu fungu la 15 anasema mkinipenda mimi. Alafu fungu lingine la 27 anasema niwapavyo mimi si kama wapavyo ulimwengu. Alafu fungu la 28 anasema mimi naliwaambia. Fungu la 30 anasema mimi sitasema. Alafu ukienda kwenye Yohana 15 fungu la kwanza anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Kwa hiyo mimi ndimi Yesu kataja mara nyingi sana, lakini sehemu ambazo ametaka kufundishia neno lililokamilika mimi ndimi, Yohana amechagua 7 tu, ameweka mimi ndimi, mimi ndimi, mimi ndimi 7. Hicho ndicho tunachoweza kukiona. Lakini ya kuongezea kwenye fungu la kukariri na kwa ujumla wa somo letu linaloongelea kuhusu njia. Njia tulishafafanua mara nyingi kwamba njia maana yake ni dini, lakini kweli maana yake kweli ni neno la Mungu. Na uzima unatoka kwa Yesu peke yake. Hamna mtu mwingine ambaye ana uzima. Unajua, unapotaka kwenda sehemu kuna njia nyingi ambazo unaweza ukapita, lakini mimi nikiwa mgeni naelekezwa kwenda sehemu fulani, lazima nitaelekezwa njia moja, ya kwamba ili ufike sehemu fulani lazima upite njia hii ndio utafika kwa urahisi. Japokuwa unaona kwamba kuna njia hii, kuna njia hii, kuna njia hii, lakini njia ambayo iko sahihi unaweza kumwelekeza mtu kwa haraka akaifahamu ni moja peke yake.
Asante sana. Mwalimu Method, nakushukuru sana kwa ufafanuzi mujarabu kabisa. Ninaamini ya kwamba mtazamaji kuna kitu ambacho amekipata kutokana na ufafanuzi huu. Barikiwe sana mwalimu.
Amen.
Mwalimu Yosingo, uzima.
Naam.
Mtu anaweza akajiuliza, huo uzima ambao Kristo anajitanabaisha kwamba yeye ndio huo, mbona ninao tayari?
Uzima ambayo tunayo ni
Ni uzima gani unaoongelewa na Kristo? Karibu.
uzima ambayo tulionayo ni uzima wa muda mfupi, lakini yeye anasema yeye anawapa watu uzima ambao tunaweza kusema ni uzima wa milele labda.
Yes.
Kwa hiyo yani uzima tulionao ni ile ya kula ugali na maharage, lakini yeye anakupa uzima wa milele.
Wa milele.
Yes.
Amina. Basi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Sakina, tunaendelea kukusii, endelea kufuatilia matangazo haya ya mwendelezo wa kujifunza, mwongozo wa kujifunza Biblia. Ninaamini unaendelea kubarikiwa. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi mchana, ninakualika tena kesho. Usikose kufuatilia, na kama una maswali basi unaweza ukaandika kwenye comment hapo upande wa comment section, lakini bado kuna namba inapita hapo, unaweza ukatuma swali lako kwa hiyo namba. Basi tuailishe siku ya leo, tuombe. Mwalimu Method, karibu tuombe.
Asante. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante kwa masomo haya ambayo kila mara unayaleta kwetu ili tuweze kujifunza namna ambavyo unatupenda. Tunakuomba utusaidie kwa Roho yako Mtakatifu tunapojiandaa, tunapokusubiri utakapokuja kutuchukua, ili tuweze kuurithi uzima ule ambao umetuandalia. Hivi ndivyo tunavyoomba katika jina lako. Amina.
Amen.